I'm singing along to the song in the background. Okay, whilst we're recording here, hamwezi sikia. Okay, for the audience, hamwezi sikia, but as we're recording, mnasikia.
Ati Valentine is coming. I'll be sitting at home lonely.
No, I'm just nimeshindwa tu venye I'll answer his whatever amesema.
Robert was not mine. Eh?
I'm Hail Mary ya Tupac.
Sanjanga Robert ni Robert. Sanjanga Robert ni Robert.
Well, like,
Okay, the song is called Hail Mary ya Tupac. The song is still huko nyuma in the background. Sawa.
yes.
My favorite line is hapo akianzanga. I'm not a killer, but don't push me. Revenge is the sweetest joy next to getting pussy.
Endelea. Tumekuachia podcast.
Sawa msanii Magix Enga needs you. Ana make a comeback.
No, those are Tupac's words, not mine.
Ana make a comeback.
Funny enough, I met that guy jana.
Enga.
Yeah, base ya Uji Power. Siulize nilikuwa naenda kufanya nini base ya Uji Power. It's a culture.
Tunaelewa Valentine is coming.
No.
Where is your girlfriend?
You have to have this thing.
You'll be sitting at home choking. Continue.
Should I speak or should you speak on my
On weeds. Choking on weeds.
behalf? Because yeah.
Choking on some good kush.
Choking on.
Bwana Yesu asifiwe Kevin.
Yeah. Unajua kuna story mingi kunihusu kuliko venye mimi najijua. Liko yeah, bro.
Bro, zipiga udaku.
Is it that's how Tupac it goes generally?
Bro, zipiga, eh?
That's how it goes generally.
What?
No one has to think kuhusu the other person.
Bro, zipiga udaku yako kwa like, wa, alafu nikadu.
Mimi nilifanya hivi.
Hata si mimi nilifanya hivyo. Kai, alafu nikadu.
Like mimi.
Ni story yako unapigiwa.
Like.
Anyways, just as a starter, Small Kev is my name. Micha Kopale hivi.
Valentine is coming.
Yeah, Roba is on the other side, and we have one of the voices in the nataka kusema voice tamu lakini
Nikimuita mkubwa sikosei. Nikisema amejaja sikosei, but nikisema kona ja hapo nimegonga tick.
Oh, jaja. The song. Yeah, I'm just for the song. The song.
we
What? You know, it's a dope song. It's a dope song. I like it.
yeah.
Valentine is coming.
So what else am I supposed to say?
Champions League coming.
Anyways, Diana Wahome ako around. At least she's going to represent our mom, our mommies of the podcast. I made a Valentine.
Mommy, mommy slash podcast wife slash baby wife slash last born slash
This yeah, baby wife. Oh yeah. Engineer.
slash
Yeah. Seductive voice. Yeah.
yani kati ya sisi wote. Hapana.
Oh yeah.
Niseme hivi.
Slash. Abi Chebs.
Slash.
So that's the conclusion of it.
Chebs slash Chebe slash anyway,
Is it? Slash.
But yeah, she's going to represent her for the nini.
for Valentine.
So Chebi, we rudi nyumbani, ambia huyo kijana achane, mtaachana tu.
Mtaachana tu. Ni nini tu anataka?
Let her enjoy Valentine.
Yeah, manze.
Let her enjoy.
Yeah, tutakuwa
Ameanza mapema, but hata
Those of us tutakuwa tunaenda Champions League kesho na hiyo siku ingine.
wengine tutakuwa tu nyumbani choking on some good.
kitu moja inanibamba ni Roba amehype hii Champions League.
Ni kama itampea.
Because my team is finally there.
Ni kama itampea.
No, because my team is finally there after an absence of I think 5 years.
Alafu mshindo utaambia nini watu?
Tuna nani? Unaona si ni nyinyi.
Mshindo mtaambia nini watu?
Sisi tuliwapiga last weekend.
But I said it was a game worth winning.
Sawa basi.
So said tulipigwa na timu nini?
Yeah, so relax.
Timu hafifu hafifu.
Uzuri kuna watu hiyo timu nyingine hapa.
Mmemaliza ndio at least.
Moving on swiftly.
Yes.
Amemaliza cause
Wange ni kama washabeba kikombe.
Because finally
Anyway, moving on.
my beloved team is in the Champions League. Yes.
yeah bro, I'm an Arsenal fan, but how you hype it ni ndo mnafanya hata we fail.
Yes.
Manze, waambie.
Mm-mm.
Like you guys, you throwing it down our throat.
Maybe kama watu wakale ka team. Na wale watu wa Nduthi.
Mwako watu wa timu ya blue na timu ya
You know? Yani Nduthi gang na Kiburi FC na Mama FC.
yeah, Arsenal. We used to having reservation. Maybe you'll never hear an Arsenal fan other than you just
Oh, speaking of reservations, now let me catch up kidogo tu. Now, so speaking of reservations, Suchi jana game. Uchika after the game ended, it was quiet tu, makofi tu to the fans kama amesonga. I don't know, I guess let me see at celebratory police. Sijui, I don't know why you guys are complaining sana ati yo sijui mna celebrate sana ni kama shinda ligi na
Shida ni mnaanzia kiburi yako katini. Be like us and Man City. Sisi tushinde, we relax. Tunashinda tu kona yetu. Hata utajua kuna mtu aliingia karibu.
No, never call West Ham a coca team. West Ham.
No, I'm not saying, no, I'm not saying West Ham. Hey, West Ham, we.
Yeah.
Kama kuna timu nakuanga nimeogopa ni kuna hiyo West Ham, kuna Wolves na kuna Brighton. Those three teams can hangaisha the top 5 at any given time wakiamua.
wakiamua.
Those 2-3 teams.
Sana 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 Brighton na Wolves on a good day, on their day.
West Ham, Wolves na kwanza Brighton. Kai. But hey. Yes. Sasa tunasema naona Alejandro.
Alejandro na Jose.
Ama ni wa Maria. So naona Maria akipatana na huyo boys alikuwa anaitwa aje mwenye alikuwa na ule boy wa kulialia.
Guy.
Alikuwa anaitwa aje?
Wow.
Anyway, Valentine is coming.
Wait, let me just think. Did you really have to say alikuwa analialia? Did you have to say?
Si ni ukweli.
Si kweli.
The 3 episodes niliona za Maria, that girl was always crying.
But he was obviously selling the show kama hangelia. Wewe ungepelekwa hapo ungelia kweli na mimi tunajua venye unakuwa umekausha emotions, eh?
Ah, uongo. My years of acting.
And of course.
Nilikuwa naambiwa nilie.
Ngoja.
Naangalia director, I'm like,
Hold up, hold up.
Napendanga venye ukimention anything ya Mitch, lazima kuwa aliwahi fanya hiyo.
Ah, kabisa.
ah, mimi ni msanii, mimi ni brand.
Have you ever noticed?
Hadi
Hii
Everything
nashangaa.
Nairobi.
ikisema,
Hii Nairobi. Ha, hii Nairobi nimehustle my friend.
Mitch uliact lini? Ama unaongelea zile zenye tulikuwa tunafanya Baby Jesus, you were the Joseph and then you had the Mary.
Azi mimi nilikuwa mlango.
Ah, ulikuwa guard wa kufunga na kufunga.
Dogi, kwanza dogi.
Oh, dogi.
Hapo nilikuwa nimebobea.
And then how did you know you had good acting skills where you would display emotion?
Eh? Yo kanywe, naona kanywe. Hapo sasa. Twende kazi.
hey, you got your match, bro.
Lakini tuseme tu kweli, Roga, you're really hyping this league nini nini. In as much as you want to act, nitasemaje, Valentine iko. Mpene msipene, hata ambao watalala nyumbani wakichoke on some good stuff, which I really wonder what is going to choke them. Msikatae Valentine iko. Ama aje Mr. Kevin Small? See?
Mi unajua mnaweka vitu.
Small.
Yeah.
Oh, sorry, Kevin.
Anyways, but the thing is, they are kuna kitu kayo ni kama it's on a Christmas.
Mm-hmm.
Useme you're not going to attend Christmas Eve, and yet you're not going to attend Christmas, and it's there.
Aw. Mm-hmm.
It's like how we are really assuming a month, hata tukihype month ya Valentine and stuff, which is a white washed thing.
Oh.
It's a black whatever. It's inaitangwaje, black who? Black History Month. See, we don't know about it.
Mm-hmm.
And this is like when we only think about love in that sense, yeah, Valentine and stuff. But black people in America, they are really celebrating the fact that Feb is the Black History Month.
Wow.
So mimi, mnasikia watu wengine wakisema Ash Wednesday imematch bado na this, but
Lakini sasa juu tuko Africa na sisi hatuko part of the whitewashed history.
Tasadiki.
So we have to deal with what is there on the
No.
which is,
table.
No, for me,
I started by saying Valentine is a whitewashed mechanism.
Hatujakataa, my dear.
my reservations na Valentine's ni you guys behave as if Valentine's is the only day unafaa kupewa mapenzi.
Mm-hmm.
You forget there is a whole 364 and a quarter days.
Gotcha. Who is you guys? Are you talking about the Galdems ama the kina
Tuko lipia, tuko lipia, tuko lipia.
So 365 days.
Kevin Lee? Wewe kwani ulisoma geography gani?
Toa siku moja, toa siku moja. Ah, mimi geography.
Ngoja, mwaka yako iko na siku ngapi?
Mimi sijui, mimi bora kimeanza nikaisha.
Ni 360.
5 and a quarter.
Ya nani?
Enye si lipia.
Oh God. Really?
Lipia ni 366.
But you're in a leap year, this is leap year.
Wait, inalipa it's 360.
6.
Kevin, mbona uni back up?
It's because anafikiria movie ya 365.
Oh, damn.
Is it 360? Oh, 69.
That's what you'll be choking on.
Oh, 69.
No wonder unataka kustay. Anataka kuwa home alone, eh?
So for real, nasema, I mean, what I mean is simply, people are putting Valentine's as if this is the only day
Mm-hmm.
In Out of the whole year.
You need maximum love.
Unafaa kupeana You forget kuna Monday to Friday in all those other months.
Lakini guys, eh? You said your guys. Unasema magaldem ama kina Kevin na wewe ambao?
When someone says you guys, it's a general term of relativity yenye
It's a general term. But you know Mitch akiongea kuna mtu anakuanga akikata mtu.
anakuimpose.
Mary, mapenzi yangu nikupatie na huko August ama January time kumekauka.
So mimi nikujia yangu hiyo time.
Utajua ni mapenzi legit.
Nikujia hiyo time.
January.
August. Juu umesema utakuwa home alone season yote ya February.
But the August unakuanga na baridi na karibia imetoka ya July.
Sasa ninamwambia
Hapana, hapo hapo hapana, hapo hapo ndakupea first born na si bado hatujakoma. Mimi nikujie Januari. Nikujie Januari. Time najua sina pesa, sina kitu.
yeah, but
Kwa hivyo najua nakupea mapenzi legit.
lakini sasa utanispoil na nini ama mapenzi imetosha? Love conquers all. Is that what you believe?
I love conquers all, my friend.
Ai, ingekuwa hivyo si mimi na mtu mwingine tungekuwa tume.
Mapenzi tight kama kifuniko ya gas.
Speaking of yo,
Uongo. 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 Wacha niwaambie, in as much as we say love is selfless, love is not money centered, wacha niwaambie watu, pesa ni sabuni ya roho, ya roho.
I rest my case.
Love is patient.
Kevin,
Love is kind.
Ndio maana kila wakati mkivunjwa roho macho inawasha mkilialia. Tuendelee.
No, no.
Mbona unaangalia Kevin? Kwani Kevin uko na Kevin?
Unataka Kevin?
Love is patient. Love is kind. And yeah.
Love knows no.
Yeah, but to be
Love knows no bounds. Love knows no money.
Roba, ngoja.
Which book is it in the Bible?
Ngoja, ngoja, ngoja. Roba ndio anaongelea hii kitu.
Yes.
And a few minutes ago nimemwambia papi, akasemaje? Hapana, nataka jina ya kitambulisho.
Yes.
Hapana. Mbona, and then how do you know about love and yet tukikwambia we love you, you don't want to be loved. You
Because love and hate exist in the same world, but there's a very thin line between the two.
Hi. Oh. What?
where
What?
I don't know if it's all philosophical, but tuachie hapo.
But we have to agree this is the month maximum love is required. And as much as somebody is claiming kuna 367 days in his calendar, we want to say no. Sawa. So to agree, Valentine is the one month the Magaldem.
Valentine?
Yes. Yes.
Uh-huh.
So choose, no, choose, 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 choose.
Eh? Yeah, but I feel it's the one day as a man, like mtu kaa Roba, atakaa na kwanga inanimate to feelings ama ana behaving too oblivious.
Listen.
Yani the one day naweza amini this guy for sure, man. Kuna venye tu anakwanga amenieka place.
But don't you
A special part in his heart.
Choose. Okay, listen, listen, choose. Either Valentine's ama random days from the year.
Ai.
Spontaneity.
Sasa kama Mitch ndo my G, Mitch ako wera usiku, tutamuona lini?
That,
See, Valentine is the one that this guy can actually have time for me, man.
but the days is
Afanye ni feel good as his.
Unaongea ni kama niko kazi 24 hours in a day.
free. Yeah, the days is free.
Sasa ako wera night shift, eh? Tutarekindle our love saa ngapi?
Unaongea ni kama nafanya kazi 7 days a week.
And you know in the night is where people, they rekindle their love, you know.
Who told you, Buddha, kuna morning glory? Take it, take it.
Very fast.
Ai, ai, hey.
Ya ku jumpstart mwili. Ama Kevo.
Wake mama.
Ati
Kevo unaongea nani ulikuwa unanipatia advice juzi? Anyway.
no, unajua ame mention a lot of things, so I was just trying to digest. Ati it's the only day that this man really, ama whatever, if it's your woman, it's that the only day that inakuonyesha huyu mtu anakea.
No, I didn't say the only day. It depends on the character of your guy. Because if I have Roba as a guy, kidogo, I'll feel worried as a lady. But if I have you, Kevin, trust me, I know wewe from Monday to Sunday, mapenzi itakuwa kibao. It will be enough to share with our... It will be enough.
Shooting shots. We
It will be enough to share with people like me who are always working on the clock, some extra love for the less fortunate in the society.
si unasema kaa siko kuna Kevo. Sasa ushasotiwa, unanisumbua nini Valentine?
It's still an option. Tulisema hii population ya siku hizi, one man is equivalent to how many ladies?
8.
8.
Ni 8, mimi nachekiwa 6. Kwa hivyo kwa
Kevin, what to handle 8?
Hmm?
Yeah.
Can I handle 8?
Yes.
Can I handle 8?
Can we try?
Can we try?
Siku hizi seeing is believing, eh? Can we? I can organize something.
No, I'm trying to answer the first question.
Sijui itaitwa... Mm-hmm.
Can I handle 8?
Yeah, at the same time, ama unasema kando kando.
At the same time,
Unakuja Njeri, unakujia Michelle, Mitch hapa. Of course, eh?
Wewe, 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 wewe.
Unachukua Njeri hapo nje.
the question inafaa kuwa, can they handle me?
Oh, damn. It's called Small Boy, Big Machine. I love your confidence, bro. Eh? Unaona kujiamini is key, Mitch.
Mzee,
Nilikwambia despite kukuwa na ka indeficiency, your indeficiency is always covered up by something, and the confidence, man, is covering up.
I'm a humble man.
I know from the...
I'm a man of action.
Oh, damn, I know.
You know?
leo mwenye tumeleta kwa podcast na kututroll.
I know.
I'm a man of action. It's because I'm a man of action.
I do believe you're humble, but humble in your own way that we cannot see it, right? You know?
Yes.
Yeah.
Mkiona ndo mnasema ni kufloss.
You're a truthful man.
I'm a humble man. Mimi sashinda hapa ati nikikudanganya ati yo nitakubiringisha kama chapo, ati yo nitakugurumisha kama tractor. Nakwambianga you
Lakini surely hizo ndizo mistari utatumia kuingisha madem box. This is where you will still when campus gani yo?
it worked for me. It worked for me in campus. Na ushago.
Oh, ya ushago. Lakini unajua tuko Kanairo man, so na tuko 21st century.
Ah, Kanairo.
No, ujai notice wasichana wa Karen wanataka kusikia how shag life is.
Hadi oh.
Yeah.
Sasa mimi utanibiringisha kama tractor za.
So kutumia such line,
Unagurumisha kama combine harvester, ukiharvest ngano.
Mwea irrigation scheme. Pamoja twaja.
Lakini guys, let's just, honestly, the reason as to why nasema Valentine is the one day you'll receive maximum love.
Nakumbuka kazi. Nakumbuka kazi. Tractors.
For example, you have our talk career-driven guys. Eh? So, for example, me, I'm the breadwinner in this family between me and Mitch. Eh? So, tell me I'm earning the big bucks. Eh? Mitch, you know. Yes, you know the times are changing.
It's the dog though.
The dog in his own way, but you know, the skin is thicker, man. So, yes.
Oh.
Ndio maana tunaishi Thika, man.
So if I'm earning more than my guy Mitch, actually mimi kama dem sitakuwa na hiyo time at kila time, hata hiyo morning glory takuwa na hiyo time. Usisahau I'm a career woman. By 8 I need to be in the office. But this is the one day man I can be like, hey baby, my boss man kona venye tu my guy man. Nime miss. This is the one I need to prove my love for him. I've been busy kukufanyia kazi nini. Me kama, you know, Mitch, if me and you were to have how will I call it? A consensual relationship, man. So now, yes, so this,
What are you trying to say here? You know, stop beating corners.
no, I'm actually voicing a lot in those few minutes that I'm actually going to say something. So this is the one day.
By the time tunamaliza hii episode tutakuwa tumepeleka mtu kwao, gown tukamvalisha.
Oh, definitely. Sasa kitenge si wetu
Kitenge
I do.
tunashonea.
ikashonwa.
Ikashonwa.
Hey.
Tukatafuta vitu ya kubeba.
Yeah.
Watu wa kupeleka posa walikuwa naitangwa aje watu kwa Kiswahili?
Hao wazee au maanko wenyewe wanaendanga tu late wanarashio.
Mashemeji, Yes.
Wameshafika.
Unasikia mtoto wetu tumemsomesha hadi ulisoma hadi university. University.
Kabisa.
Ulikuwa unaitwa nani?
So mnasikia, this is the day mi ka dem maybe kama amenizoea kuvaa tu skirt za ofisi na tu style tu. Hiyo ni the one day man. Napiga kitu iko na slit hadi juu. Hata je another zako kama ni brown ama ni dark juu kama ni torotoro nafanyia kwa giza kama morning glory kwa giza. This is the one day he can actually see your real skin tone. Umenielewa? Yes. So it's the one day.
Who are you dating, man?
Good question.
You're voicing your issues and it's really
I'm actually not Zay, just like me, eh? Unlike me, unlike him who'll be choking on the sofa by watching 365 days, I'll actually be choking on something good, you know? Yes.
make juice.
Yeah, definitely.
Nani amesema moshi sio kitu poa ya kuchoke on, my guys?
Oh, thank you. Diamond there.
Kwanza ndio yenye na slapping, you know?
Najua. Sana.
Nasikia
Lakini utachoke peke yako. So unahitaji mtu at least akuneutralize.
Kwanza ama ile kule kuosha kijiko ile.
bom.
Roba, kwani utawasha jiko throughout the day? You know he needs something strong.
Watu wa Dendero tunawajua.
Nimewambia ni hawa. Hawa.
Anyway, for me, the reason why I'm saying for me Valentine's is just overrated. You can't have one day to prove the world to someone.
Love.
My friend, these things in the process.
This is why mi unaonyeshangi love daily.
Buda, mimi ni mtu wa Buda.
Eh? I don't know.
I love like your story.
Before you Buddha Buddha, is this why you don't show me love daily?
Sasa usikie bro nikuchanue.
No, you can't do that.
Anyway, I'm kidding. So, for me, I can't say that I'm pegging on one day which the world celebrates to prove my love to you.
Yeah.
Hiyo ni cup ya pressure.
Sana. Ni kama yenye kulikuwa na peer pressure ya ma waist bead. Manywele zingine si unajua tu.
Sijui msichana, okay, wacha nisiingie huko itakuwa kubash.
Peer pressure ya maboy ilikuwa gani?
So, peer pressure mambo.
Yenu ilikuwa gani kwa kadredi?
Sio, bro uko? Sina do, sijakuuliza kuko na pesa. Uko?
Oh.
Yeah. So for me, what I'm simply saying is, as I said, you have a whole 300 plus days to prove your love to someone. It's just as simple as uko like, hey, by then nimemiss mtu wangu. Chukua leave of absence from work.
Can actually
Unamwambia hii wiki ni mimi na wewe.
So Mitch, if actually you and I were in a conjugal relationship, will you take an off for me? Like utachukua off leo?
Why not?
For real?
Why not?
So we can try. So next time tukikuja on another epic episode, tutakuwa like me and you are rekindling some love in the building, right?
Mr. and Miss.
Yes.
Hawatakuwa
Mr.
And on that bombshell, tabu tuende break.
Excuse.
But anyway, for me, all I'm simply saying is, you don't need to give me a day to nikuambia ati to me that feels redundant. Mimi
At
That is the day you wear red.
ati you are red, ati profess your
Red roses.
Goja.
love. Buddha, mimi mtu nataka Buddha, it's ni kimande.
Yeah.
Ni kimande. Siku imekutwanga.
Nakwambia, babe, lunch yako ni saa ngapi? Unaniambia between 1 and 1:30. Nakwambia sawa. Hiyo 1 unanipata niko hapo nje nimekungoja.
So Mitch unaweza kuwa that loving. I'm actually learning a lot from you, by the way. Is it dakika tumekaa hapa? I'm learning a lot. So
Mimi
Mzee amekuwa ameweka blank canvas.
bonga points. Oh,
blank canvas.
Saizi ndo amejaa.
definitely.
Sasa anachora picture.
Saizi ako like, yo bro, this is what I've been
Sasa ndo na top up.
So that's my romantic side.
looking for.
Nikipata sasa mwenye worth spending that attention and mind on.
Why should you look far when the blessings are right here, man? People out there are suffering and
Hallelujah.
Roho wa Bwana hajaniongelesha bado.
nini.
Nangoja roho wa Bwana.
Bro, Bwana anakudeliveria at your doorstep, or rather at your, yep, at your fingertips, at your disposal, man.
Nangoja roho wa Bwana. After hapa naenda mlimani. After hapa naenda mlimani. Tutapatana.
Lakini I just want to know, Roba, what's your ideal, how will I say, ideal Valentine plan? You know, I really want to see.
Isipokuwa usiseme UEFA. Wale ukisema UEFA na kurushia hii kitabu.
Atoke nje. Atoke. Unajua for Kevin tunajuanga ni lover boy, and it's quite obvious. It's written all over him.
Hey.
Nimekwambia Kevin, love yake najua itakuwa yetu. Sawa tena na 365 days, si tuko na 367 days.
Okay.
2 extra days for me and him to just, you know, move around the world, show them our inanimate love, eh? Love that has no boundary.
Ungeona, I wish ungekuwa na video uone venye Mitch amefungua mdomo.
Everything good.
Meno yake iko nje yote, like trying kushika in all ways and places.
You know, Mitch, no, you know, actually, I've actually related with Kevin, and for the few days nimemjua. Oh boy, akona roho safi. He's everything a girl is looking for in a guy. Nimekwambia your inaitangwa deficiency yako, it's being covered up by something. Wewe having a small physique is being covered by, you know, your gorging eyes, your ego,
Ego.
You're talking guys.
and your
My gouging eyes. What do you mean gouging eyes?
I like they're sexy, man.
Ah, god damn it.
You look good.
Thank you.
Eh? Lakini angalia kwa dictionary after this, usikute nimekutusi kikitu.
Ah, thank you. Gouging. Ah, gouging.
Eh?
Inaweza kuwa ni ile scorching sun.
I'll take it as a compliment.
Amechoma.
I know it may mean something else, but I may take it as a compliment.
Si ni kama tukipendana, nogo ni mnyama. Lakini mimi nikwambia nogo eno.
No, I know.
Unajua maybe nakupenda.
In love language.
Ehe. Umeelewa?
Sounds so Kikuyu, like shut the way yako. Leo mtu ako like, guye no, like, yo.
Nini nafanyanga mtu ajue umemtusi? Nikikwambia, wembwa. The tone, man.
The tone of how this person is going to
Yes, and the facial expression inaweza kuwa, kama hapa ni Mitch, we dogi.
It's like pumpkin and marege.
Iregerere.
Again.
Kwanza ukipata msapere ana
Yako.
Pumpkin.
twang. Bas.
Unasikia,
Iregere.
Again.
imagine uko kwa family gathering. Ile yako.
Lakini which man?
I think one day I'll try that. See what guys will do like, eh? That's pumpkin, pumpkin, nini?
Irege. Sasa Mitch ni iregere yako. Kana ni kahebe kama in.
Yo.
My kahebes, which is which?
Depends on which areas uko. Mitch akikuita jaba.
Ukikuita job inamaanisha unaniweka awake all night yani.
Oh, why?
Yeah, can't sleep because of you.
No, it's one of two things. When ile taxi siwezi taka kutema. Ama unanibwadi unaniweka tu awake kila siku.
Unataka tu, you just want to chew me like hard again and again.
Oh, yo, yo.
Ni too sweet to handle.
No. Never mistake taxin with card, please.
You must.
Please, please, please.
Card is for cows and ruminants.
Card is for cows. Taxin is juice.
And ruminants.
Sorry.
Is soup.
My bad.
Thank you.
You just want to keep on sipping it.
Say sorry to my fellow tribesmen, eh?
Unataka tu kuisip. You can't get enough of it.
Yo.
Yes, lakini wanaume man, this time tulisema this year we are changing the narrative. Sawa.
Which is
It's mimi na my fellow guys who are lovadavis, eh?
What nani?
Mimi na Kevin hapa, we have a narrative to change. You know, Rabba, you're yet to kuzamia kwenye hii friend circle ya wanaopenda watu.
John.
I'm yet to see that from you. But I know this is the year that the Lord, juu tulishushanya with 31st, I know this is the year that the Lord is going to do it for us. Not for us, but you and the loveless people in the society.
He's gonna do it.
No.
Yes. He's gonna do it.
there's a question alikuwa ameuliza.
But this
Yes.
Alikuwa your ideal.
Valentine plan. If I was, if he was your,
Hey!
hey!
Wewe, utaenda home.
Pause, bro.
oh, sorry.
Pause. Big pause.
For example, the one who does the podcast here, mwenye mnasema kwa Valentine slash whatever, hata mtu akwange na manickname mingi hivyo.
Utaenda home.
So if she was to come back, oh,
Pause, pause, Miss Diana, please. She's the woman of the podcast.
oh, sorry.
You can't just say the one.
She's the wife of the podcast.
She's the wife.
Kwani ni bibi ya umma?
She's the aswito of the podcast.
Wewe ngoja, kwani ni bibi ya umma? Wewe unaonja hiyo,
Yeye ni bibi ya podcast, elewa.
Wewe. Huwezi ingia
Wewe.
unabakishia Kevin.
kwa nyumba, alafu anze kusema mama wa hii nyumba ni nyina Jerry wanyu Beno. You
Oh,
Yeye
see, give her the
so nenyina, oh, nenyina Mitch.
mwene nyumba.
Either one
Mwene nyumba.
hey.
Mitch.
It's okay.
Wewe.
Sawa, we are sorry. Wait, Robert, I really want to know. Give me an ideal Valentine plan. If our mama nyumba was to come back, unaweza msurprise aje ama what will you plan for her?
Hapo utakuwa mmemrestrict. Just give your ideal Valentine package of
Yes.
My ideal.
someone you love. Yeah.
Ataka ni
Doesn't necessarily have to be.
a girl, it can be a boy.
Usiende archives. It doesn't necessarily have to be because Valentine is on.
It doesn't have to be a girl, it can be a boy.
Ideal.
Yes. No, John, ibia Kevin idea for the sake of next year. Na Mitch, because I know next year tutakuwa na a different story.
My ideal is not even celebrating it in the first place because
Yeah.
Ni UEFA.
it's not celebrating it in the first place because it's a day like any other.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Don't get paid. If I get paid, sawa. If I get to sleep extra, sawa.
Mm-hmm.
Since I get none of those two,
Okay.
what is the point?
I count.
Doesn't count.
So for you, it's just another day.
So I think that's why, sorry, well, I think that's why we have that story of archive.
Yeah.
Because alisema, msikie venye amesema, it's not celebrating it, is now that's the G move in it. Ndio maana hata alienda na maua Januari. Archives, because this is my Valentine.
Spontaneous.
Oh.
Spontaneous.
Alijifanya spontaneous.
Love boy. Yeah.
Alijifanya niende kimodo kile. Kimodo emotional yani.
I fight all the rules of the...
Kimodo sentimental.
Lakini si wanaume mnakapitianga. Imagine Mitch aja receive love all that time. And then maybe, no, ukipenda cha roho ni dawa, si ndio? Yes. So, well, then,
Niko pump damu. Yeah.
haya.
Kipenda cha roho ni oxygenated blood. Take.
Tafadhali.
Yes, and then actually me and Mitch, I'm actually fighting for us to have a consensual relationship. I want you to be blessed, man, in a big way. Man, blessings will overflow your cup. Hata utaamini. Unasikia. So can you actually like declare your love for me publicly? Like, how would I say? Propose. Venye naonanga watu wakipropose watu. And then, wait.
Oosh.
Umesema kuna mtu alipeleka maua yake mapema, si ndio?
Mm-hmm.
Imagine some Kevin hapo uko akidi, man. For a very long time nimekuwa nikikucheki from afar.
Mm-hmm.
You've been the one. I don't know, mnataka kusema the mbosho in my githeri. Bado mnasemanga hizo vitu.
Bro, kwani when you 90?
When nyama ya nyama yako, hizo ambazo ndizo tunafanya.
When you were 80?
At least kama ni hiyo ngoma na quote, kuna venye
82. Ehem.
She has a G.
she has headed somewhere nice.
Yes, nyama ya nyama yako, si ndio?
Hiyo ngoma ni legendary. Hiyo ngoma legendary.
Mm-hmm.
Yes, so but in this scenario, if me and Kevin mi ndio nitakuwa nyama ya nyama yake ama ni atakuwa nyama ya nyama yako?
Hidden of my head.
Because who is gonna give who?
On the structure, you're the walls.
Oh, sorry.
So thank you.
So definitely mi nanajazilia. So you'll be my flesh, not the other way around. Anyway, back to what I was actually saying. How will you feel if you proposed your so-called Valentine about January kumekauka, hakuna do, and then dem akukatae publicly? Na sahii ujue mtu kama Mitch, it's been a while tangu apate love. Hajapata mtu wa kupenda, hata amejaribu kuangalia boys in a different way but imekataa. So ameona tu abaki sisi na akina Njeri. You just have to come back to akina Njeri. What will you do dem akikukataa in public?
Kuna pale umeenda na sitapenda. Ati naangalia nani?
No, I'm just being
You don't do that here. Anyway.
I can't assume you just...
To answer your questions, just we didn't let him finish his ideal Lini.
Yes.
Let him finish.
I finished.
Yeah, alimaliza.
Just said not doing anything.
Yeah, alisema. He said he won't be paying.
I'll back him up. Where I'll back him up is, it's because at the moment we are just tunaongelelea kuhusu hiki. Acha let me be sentimental kidogo. Saizi tunasema it's all Valentine, but you're not, we are trying to hatuangalii the bigger picture, which is not the bigger picture, but what saizi imeleta. Very many guys killing themselves because of the so-called this is the day. Because you need to prove yourself that your existence in my life, it's supposed to be proved in on this day. Also, still, ukiangalia hata watu wengi wako in a relationship, wako na issues mingi now before, as opposed to before. Reason being kuna hii specific day yenye imewekwa, yeah, we need to kuvaa red. That's why nilianza na kusema it's a white washed mentality tumekuja nayo, so inaleta watu cause angalia hata guess, trust you me on that day, hata saizi tumeanza kuona memes za watu wa nani umeweka status, nani umeweka status, you know, like, we have started seeing all these things before because of this specific.
Yeah.
It's like how Christian wanasema we know wale watu tumefanya history, tumedig history. 25th is not when Jesus was born, if he ever existed.
Wait, Christians wa Kenya ama wa other
Yeah. I know the whole world.
No,
Like 20.
Mkristo mwenye anajielewa, mwenye sio peer pressure.
It's not like when Jesus was, but then watu wameweka this is a
Yeah.
That's the day.
specific day na because mtu kama mimi leo ni leo.
Because it falls on the period. As per history and whatever, it falls around the period as to where inasemekana ni leo.
Then also the Jewish calendar is like 13 months.
Though I have to agree with him kidogo, though unajua mambo ya Biblia ni ngumu tukianza kuchambua, man.
So
Ndio nilikuwa nasema mambo ya mapenzi. So basically what I'm trying to play, I always play the devil's card advocate, because yes, tuko hapo hivi, we are trying to hype this thing and then because saizi you'll find hata tukae saizi na mamori wenye wako kwa relationship, umuulize saizi, bro, is how it's at least kuna feel, kuna vitu una feel hata you don't, and whenever you speak them out, zinakuwa when you're the bad person.
Yeah.
And the same, it doesn't per se mean the only guys, even ladies wanakapitia the same, because Valentine is not for ladies. It's not for ladies per se. It's not also for the person you're fucking. You can be also be a Valentine with your friend because it's love. You see, it's you can take your mama, your grandma and whatever for Valentine.
Mi na Mitch. Lakini usiseme hivyo mbele ya Gen Z, man. Kuna venye tu
No, nasema hivyo because now watu waliekewa ni kama it's a boy and a girl, but then doesn't mean what is this love, because if you venye nimeenda nimekuja na hiyo issue ya Black History Month, kuna watu watasema this is the day we are going to children home, we have a conversation, we talk about what do we understand, how far are we as blacks, what are we.
ni boy na girl. Yeah.
But yes, kuna hiyo the old traditional form of Valentine ya watu wenye watu couples,
Zishana tususu.
Yeah.
watu wanashikishana tu nini.
Tususu.
Atutu.
Tususu.
Wewe ni mwananu.
Wanashikishana tususu.
So kuna this behind mentality, but anyways,
But I have to agree with you, especially, but I feel like men ndio wako na burden Valentine, like on Valentine's Day.
because always sisi ndo we have everything to lose.
Oh, that tunataka kusema you guys have everything to give kimfuko.
Yeah.
No, we have everything to lose in the sense that saizi I can't just call a random chick nimwambie uko free on Valentine.
But honestly, men,
I have to have pre-booked her. Saizi wewe upost to status on Valentine time, nimeboeka, sina mtu, trust you me, wale watu wataingia kwa DM zako
Like, but
ni wengi.
ni wengi.
So can I try? Because I actually think that's a very nice platform for me to come clean for once, you know?
Okay,
why?
Declare your nini. I'm giving you this opportunity to come before me. Declare your thing. Declare it.
umeweka vitu mbili zifai kwa dick. Yeah, the thing.
I didn't declare your thing.
I'm like, you be like, yo.
I'm like,
Lakini wanaume, like, but by the honestly, I feel like, do you have, okay, in that sense, una feel kama partner wako, if a man umwambie dem, mi sina do ya kupeleka outing, we can just cook, Netflix and chill.
Eh.
Do you feel if your girl overreacts over that, she's immature?
Very.
Akikasirika. Not from you, unajua wewe, wacha tusikie from the wapole people.
extremely,
You know, for you, I know you.
she's extremely immature.
Immature.
Me, there's one thing I'll say for a fact.
Yes.
If hata kama sijai kupeleka on Valentine, because on that specific, I've never asked you about, are you going to be my Valentine? You overreact on it. You're purely immature. For me, that's my understanding. Because I believe you're not supposed to incorporate, if we are in a relationship, Mimi, how I date.
Yeah.
I don't date as if I don't date people who want to like, Kev, you need to do this thing. We are in this thing together. You came as a whole, I came as a whole. Then we are joining to create something. For those who did IT, if you 1 1 1, you combine to make a 3, 1 1 to combine to make one whole. Is that I don't want you to be a half piece in the sense that mimi nakujaza. I want you to be full in the sense that whenever I'm half, you can be able to adisia me. Whenever evo we combine.
Yeah. And that,
But then if you come and tell me, you've never asked me for Valentine, or you didn't do anything on Valentine, me, by the, sorry to say so, Valentine is just going to be a normal day for me, me working. But then if the person I'm seeing, hata tutakuwa tumepanga naye tumeelewana, because still also it will be selfish of me to assume that anafaa understand that that day mimi nitakuwa busy, yet I didn't hear her side of the story.
And
So sometimes it's not immature, sometimes it's immature if you guys had communicated. Because if wewe Diana ndo umekuja uka wasichana wako wamesema, hey, upelekwi out, wewe sasa hiyo pressure inaanza kukula.
then,
Yet mimi, you and I tulikuwa tumepanga hiyo day naenda job, but then over the weekend I'll take you somewhere.
yeah. True.
Then, bro, you're immature as father.
But madem wana affect yanga because imagine mi niko pale room, sisi Nyayo babes. So mtu ajua unakaa room 420, uko ndio center of udaku and moshene. Eh? And then ukuje, eh?
Unaguza places napenda. Endelea.
I know. And then wakuja hapo, aki mi nilipelekwa Kempinski, nilipelekwa Golden Bistro, nilipelekwa wapi. Sasa mi sasa nimekaa tu hostel hiyo day nimekula Indomie za tuck shop.
Can I cut you kidogo? There is this phrase unasema, nilipelekwa, si wewe ulijipeleka. That's for me, it's off. That's for me, it's off.
Sikatai, hiyo ni Valentine. Sasa mi nitasema
Nah.
No.
nilikula Indomie za tuck shop, sasa hiyo baby girl alienda akabaiwa champagne.
Sasa swali ni mimi nikiwa kwa madeni juu yako,
Mi nilikunywa tu maji. Haya. Love conquers all, my dear.
alafu 2 weeks later unasema
Rama anasikia ana, eh? Lakini I feel like hiyo ni the one day, personally speaking on behalf of Mama Podcast mwenye hako and all the sharies in the building.
trust me.
Actually, Valentine si kitu kubwa. One, I feel because tumekuwa a digitalized world, inachachishwa sana pale social media. Because for example, say ukiingia TikTok, utakuta tu hizo mavida za room decorations na maballoons na mawat na tuna get. Like itachachishwa sana. But for me, as a very good understanding girlfriend, na just staki Mitch akufe na stress, na staki Roba, I feel sijui, like I don't want to feel Robert feel any less of a man.
Mbona unacheza side mbili?
Aina shida, it's good to play safe. So my kucheza the devil's card, acha mimi nicheze na wawili.
Na mbona mimi naonewa?
Yes. Ni kukupenda, my dear.
Kwani mimi nakaa miserable aje maisha?
You know.
No.
Yeah, but tuseme tu kweli, my dear, I don't believe you need to invest your love na guy wako in just one day. It's an all year thing. Na venye Kevo amesema, if you have a consensual relationship, yes. In case Kevo aseme atakuwa busy na hawezi pewa off, bora mi na yeye tumeelewana. We can what Valentine is just a day, but Valentine it's just me and you. Si ni kweli? So even a Saturday can be a Valentine, even if Valentine ilikuwa 1 week ago. Si ndio, Mitch?
Me I'll throw another span in the works. Who the
Now change your phrase.
Yes,
Tafuta ingine.
span in the works?
Tafuta ingine.
Sawa basi, naongezea kuni kwa moto. So anyway, despite the lady anapatia boys wake pressure, mbona wewe dem? Si tunasemanga what a man can do, a woman can do.
Better.
Sijui oh, equal rights, sijui oh, equal opportunity.
Feminism.
Hata me I'm giving you that opportunity. Hata we Valentine's ni spoil. Nitakaa hapo kama kagege.
And there are ladies that will. Na nilisema kuna dem kama ni career woman, that's the one you take. You know, if I'm earning,
Doesn't necessarily be a career
Si lazima ukuwe career woman.
okay, not even a career
woman.
Unaweza kuwa even poorer than me, lakini
woman. Ama tuseme me I'm earning more than Mitch.
It doesn't even have. Don't put Valentine in that
don't put
Ngoja.
nini.
monetary value.
Mbona hamtaki niseme I'm earning?
No, it's not the issue of earning money or anything.
No, we say meant to it. Don't put money in the context of the
Yeah, but it's true. By the way, Valentine ati inaweza kuwa kitu simple. Kama mi niko na cooking skills, as you guys are saying, me that's the one day. Mitch, mi najua napenda kukula. And I want you to, you know?
yeah.
Kuja ukule ukikula mpishi haraka haraka mshime.
Yes. Of course.
I have a question to ask. Why is that you always buy socks,
Boxers,
Boxer.
boxers, watch?
t-shirts za jezi. Oh, okay, jezi iko
Ni
Jezi inaeleweka. Kanisa pia inamaanisha ana support your team. Anakusupport na team yako.
Kuna like right now there's this offer going on. Is it 2 5 and a 3 5? You get a watch, belt, cologne,
Oh, sunglasses, cologne na pen, na executive pen.
sasa these are pen ama sijui nini ingine.
Sunglasses.
So that's a good incentive. But so if some colognes are 3 5.
Bro,
But the designer.
how cheap are you? I thought you would say at a 15 G's.
I've just saying some colognes are starting at 3 5.
Salari yangu nanunua kitu ya nikitoka nipige na jua nuka mbuzi dry fry. Endelea.
Some colognes start at 3 5. Some go as high as you said, 15,
15 Gs.
Hata 500 G Fenty.
16.
You can just go.
Tuongele budget ya Mkenya. Kama
Bajeti Mkenya. Buda nipimia so.
Na siku hizi wanapima hadi ya 30.
bora asinuke jasho.
So why don't you do this, ladies? Why instead of buying socks, because socks inauzwanga kila mahali, so hata 20 bob than zile za futa, the woolen socks proper. Instead of buying those ones, and somewhere get nini Hugo Boss, the orange flavor. Hugo Boss, it's like 10 G's the big bottle. Get that 10, get that one For your man? Why don't you do that?
But mi niko na swali, as Mitch is saying, ina depend also the type of couple you are. Kama me and Mitch we are well off. Unajua tunaweza kuwa ile couple ya pale ghetto. Tumesota by the way. We're just living from hand to mouth.
Hata ya ghetto. The guy is always spending. The guy always spends more, or than who always ends up spending.
Yeah, but mi nasema Valentine.
So maybe my question is, why mbona isikuwa this? If now this is for those to celebrate Valentine's, eh?
Mbona unaangalia Kevo?
For those to celebrate Valentine's now, I'm this challenge.
Yeah.
The couple, let the female do what, let the female buy the gift this time round. Mwanaume atulia, relax.
That is why we said me and Kevin were changing the narrative. Like we said, this year it's not all about girls. Yes, it's not all about girls giving and no, it's not all about boys giving and girls receiving. This year we want it to be girls giving and the men receiving. Because for a very long time, tumekuwa tuki expect me kadem, Mitch atani spoil. Like, mbona mi ni sim, you know, Mitch unaelewa, you see,
Adem, na sikupeana tususu, peana kitu sentimental.
Exactly.
si hivyo. Si unasikia, hiyo ndio tunaita equal rights.
Exactly. Hey, wait, chill, chill, chill. Na disclaimer, hiyo kupeana nini?
Gucci, kupeana Gucci.
Yeah, no, that doesn't count.
Sikupeana tususu, something sentimental.
Yeah.
That doesn't count.
But unaweza kuta by the so amtaki socks. So Mitch nikikubuyia socks utakataa?
Something else. See socks and boxers.
Yes. So madam hapo nje kama mnasikiza your favorite podcast people, akina Kevin Small, akina Mitch hapa na Roba wanawaambia what they would love.
Yeah.
But also nasemanga ili uweze kubuyia mtu gift ya Valentine, sometimes in a relationship you need to be a very good listener. Unajua kwa nini? Mitch anaweza kuwa kuna kitu tukiongea random ndio mtu useme, hey, but then nimekuwa nikitamani kitu. You get? Unaelewa Kenya nasema Kevin?
Coffee yeah.
Yes, in random conversations, it's when people mention things that they actually look forward to having in the future. So unaweza kuwa my G hapa, if Mitch is my G. Enda time Mitch I am, by this umesema unataka iPhone fulani hapo. Mna get? Sasa nakwambia tu, umesema unataka iPhone fulani. So unaweza kuta if me and Mitch are dating, nitakuwa, by the my G, kuna time alisema nataka hii. If I'm well off, I give it to you the way you want it. Si tu susu tu as you're saying. Nakupea kitu utanikumbukanga nayo, unaelewa? Yes.
Maybe I don't mind.
Mimi utasikia utapata hiyo.
I don't.
The way I want it.
By the way, mi nasema watu wakuwe very good listeners in relationships. Hiyo time you have a random chat with someone, ama mtu wako anaongea tu like random, wachana na a scripted talk. Hiyo ndio time mtu husema kitu yenye ameishi kutamani. So in case I hear Kevin anasema anataka boxer mpya, hiyo ndio time nitakuwa motivated kumbuyia boxer.
That's all your pod. I clean.
Hey, boxers, don't buy me boxers, man.
Ni mfano tu my J, sawa.
I'm just saying, out there, throwing maze, don't buy me boxers.
Wewe sambusa.
But before I forget, I asked, what will you do as a guy on that Valentine's Day? Especially hapa archives, unajua venye. So unaona hapa ndio watu siku hizi wanapiga densi nini nini. Mi tumekuja umeniproposia, nimekukataa in public. What will you do?
Sinasonga tu kwani?
Wewe, Roba, unajua ni mrahisi kiroho. Wewe, you don't, wewe una hisia za mapenzi. Let me speak with the lover boys in the building. Lover boys.
No, but it is true. What do I, if today, I don't think easy vitu, man.
Okay.
Life is short, bana.
But wanasema mwanaume kataliwa ni kawaida.
Life is short.
Do you agree?
It's like the order of the day.
This is one of the day.
Bro,
If na hii saizi niende niambie dem pale, niaje?
Tuseme mali, hebu fanya hivi.
Nimekubamba.
for real, me have been, because for real, me have been in a relationship when I was in campus and I spent that whole period ile design ya disbelief like yo.
Uko na mimi amekataa.
Siku nikataa like huyu dem amenikubali aje?
Huu ni wangu,
Like yo, I went there na mentality ya huyu dem anaenda kunizima, niambie, hey bro, sikujui your design.
Hata nika. So nika ukikuja kwangu, una expect nikuzime, but actually I welcome you in with my two arms, you know?
Yeah, something like that.
Nakwambia the sex tension pale hivi iko high.
Manze mi.
Sijui tumalize podcast hapa watu.
Wacha, not even fast.
Lakini wanasemanga mtu akiweza kukataa, there's always a reason. Do you feel, especially watu wenye ni shy? Imagine saa mimi venye ni shy, then Kevin unikate in public and I don't know how to react. Nikikukataa, maybe nataka tuongee tu hapo back left, nikamwambia, baby bro, kuna venye tu sipendangi. Sipendi ukiannounce.
I'll go to your acha nimalize. I'll go to your statement. There's a statement you said, listen. Listen to whatever your person is with. Trust you me, if you listen to that person, you'll know. Mika mimi, don't go do those bullshit kwangu. Hata kama tunapendana aje bro, nitakuruka kwa streets.
So
Ameenda kukubali lakini nyuma ya tent kwamba ati upuzi.
I have one thing. I'm very private, but you'll never be a secret.
Oh, damn baby. At least tumechange phrase ya kuweka makuni kwa moto. Sparks in the fire.
So that's it. To the people who matter, they don't even need to meet you. They know your existence.
Oh, so ni kama mi na wewe tukiweza date, mi tatajua mi ni wako. But atajua tu nakuanga place.
Definitely. Wale watu wa no, atajua, like anajua, yo, like, napeleka mama. Even my boys will know. Yo, hii weekendi, kaa tuko na plans naenda kupeleka mama nje.
Usijaribu kunipigia.
You see?
Oh, kuna siku nitaitwa mama.
You see?
Oh.
There are those days, hata she don't. So the problem comes in when the lady wants kuingia kwa sako.
Hizo publicity things.
Ati no, not out of venye tuko kwa Mamorio, nikikuwa, as in like, you need to like saizi niambie Roban stuff. They know if I'm dating, they'll know. If nimekuja nikawaambia, tuseme if I'm dating. Then now mama ako like, nataka nikuje niwameet ndo wajue I exist.
I'm the one.
Unaona? Now that becomes, now you're forcing me to do something.
Na si uko na power ya kukataa, kwani atakuforce?
Sina, no, ndo hiyo nasema. Now mimi nikimwambia, atasema hutakangi nijue mabeshto wako.
Eh.
You see where my point inakuja, I'm private, but
Nakuelewa. Watajua kuna mtu, but you don't have to meet them.
she's not
That reminds me of a conversation. Ama Robo utaongea kwanza.
No?
Naendelea. That reminds me of a conversation nilikuwa nayo sometime last weekend, baada ya kazi. Unajua baada ya kazi mkipunguza stress mnaenda pahali wazee. So we were sitting with some of our colleagues who happen to be ladies, and we were like, tukichapa hiyo story ya relationships and whatnot. I remember I said that mimi siwezi enda sherehe na dem yangu. Looks nilipewa. Like, mbona usiende na dem yako? I'm like, yo, number one, mi nikienda sherehe naenda na maboys, it's a boys type of thing. Umetoka kusema something to do na kuna places huwezi na mtu wako. Will sherehe be one of them?
If it's me and her, I'm open to it.
You can.
If saizi tumeenda task a black a blanket and white and stuff, and also me and her, and it's probably I nimekwambia we are double dating. It's something I would do, but mimi si hatuwezi enda La Viva saizi kulewa na maboys alafu nimeleta mama.
Date.
Hata itakuwa tamu, haitakuwa ina sit well.
And then ata feel left out because
Hauta miss.
Atakuwa left.
anataka kuongea na wewe, but Mitch amekwambia, hey, unakumbuka story ya Njeri wa pale wa bro, yeah.
Bro, unaona conversation zenye mnakuanga nazo baby shower. As in like, unakumbuka ule kijana wa sasa sisi we have those kwa club like ule bana ule
Yeah.
Or like, hey bro, nataka kukuta ile nini, si tufanye ile stingo yetu.
ama
Yeah.
hata kwa club ndio your past life imekuwa huko. Unaona? Sasa tena nimekuleta. I don't want you then unajua ladies how you guys you ladies don't forget.
Sana.
So mi niko ule waitress labda tushaikuwa Morio na yeye. Sasa mi tunakuja ndo anatuservingi tukitaka
Mshaikuwa na
Waitress na kierere nakuja ashakurukia hug.
table I just call. Ashanipea hug.
niko Mitch, nimekomiss.
Hata si hug, ushinge place.
Ile ya grabbing your ass man.
Ushinge place.
Eh.
Kuna mgeni analeta siku zako mbili. Kama ni za mgeni, eh?
Yes.
O ashakuletea hata before hata nini.
Hata before nini.
Sasa yako.
Before
Hapo ni za mgeni.
Yes. Yes.
Ati ta, eh?
Ya
Kuna
zile hug.
mgeni.
mpira gani?
But also it's relate with how you met.
Hey!
Goes back to the root of everything. If mlipatana na mamas kwa sherehe.
Tasema nilie hado kila
You see, if mlipatana na mamas kwa sherehe, then I'll be comfortable kwenda naye.
Yeah.
But then I'm not saying it's bad, but mbona upatane na mamas kwa sherehe?
But honestly, I want to feel like Mitch ako na point.
Anyways,
I feel like clubbing is the one time, as he has said, ni relieve stress ya hiyo wiki yote. You just want to have a good time. And I feel the best time to have a good time is not really with your girl.
because you limit yourself.
Siko baya, mi Mitch nakupenda, but kuna venye tu mi nataka kuongea na Njeri ni mama, by the way, unajua Kevo alinikatia.
Thank you, man.
Nini?
Those girls conversation.
Unacheki?
lakini siko na jemu, achana na jemu akina do.
Una get? Yes. Honestly speaking, mimi kama ni wines and blankets, ama kwa mfano ilikuwa inaitwa Oktoberfest, kitu kaa hiyo unaweza beba dem yako juu ni festival na of course in the process kutakuwa na kulewa. Yes.
Zi.
Lakini klabu ati Kevo uko na ati nakam na Njeri nini? No, me that is one thing I would love. Just kama ni clubbing on a Friday after a long busy week, let me go with my girls. Unajua motion ya madem, I know venye tunasalimiananga kwa hewa, and then bro, bro, unacheki. Yes. So for me, kwenda na my G club, I wouldn't do. And then hata hakuna utamu kama umeona kimtu pale man kinataka kukatia na unaona kamfuko kamefura.
Sasa ukiona hiyo guy.
Your boys.
Ah, hiyo siku mimi ni kuuzo, my friend. Atujua hata siku mimi ni kuuzo.
Sasa unaona.
Subaru Outback.
Hiyo siku niko like, hey girl.
Gay, this is my gay friend.
Unaona.
This is like, yeah.
Yeah.
Kumbe Johnny tunaenda ku
Shikwan.
Sasa unaona kuna venye Mitch atanili. And then kuna venye ukifanya, acha nikwambie kama kuna kitu inaweza hurt mtu ni kukaa na mtu in public kama ukuje ati is this your guy?
Alafu.
Ah, no, this is just hata tumepatana tu sahi. Unacheki.
ati ni kuzo.
Ako ka feeling.
If Robert before one guy, sorry, so there's this thing of if you know your woman, please, you'll understand. And also if you know your man, you'll understand this thing in the sense that mimi mwenyewe tuseme, I'll give a random example. There's one guy I do respect. We know him. Nitawambia back
Uko nyuma, behind
Nimeattend.
nyuma ya tent.
the tent.
This guy, hata venye anaandikanga stories, yeah, he's a writer, venye anaandikanga stories and stuff. Unaona zile stories wale watu wameenda kapatana naye, if angekuwa na bibi yake hangeweza kuandika hizi stories.
Yeah.
But the wife, ukiangalia the story ya bibi yake, ako like, I chose to be with him and I knew what he was doing. So mimi nikienda hivi, mi najuanga hii ni job yake, because naye ana respect there is me in his picture. So there are things he can't do. But that doesn't mean he can't write about it, ama he can't go to those extreme. But kuna zile vitu specifically easy.
Yeah.
Hata kama ameenda sherehe na maboys na nini na nini, kuna vitu siwezi nini za madhe, za huu ni mama's, huu ni mama watoi wangu.
Mama.
Ndio maana kuna na hii thing, a man can go, I'm not saying cheating is, a man can go fuck another babe and still call you akiwa juu ya huyu babe and say, babe, uko aje, umekula, watoto wamepata nini, na uko juu ya huyu dem.
Oh. Ni ukweli.
Yeah, nipele kwana wana come home. And that one hour atakuwa sharudi home.
Asharudi mbook hata Airbnb, kwambia babe nakuja, sikie bibi yake ni mgonjwa, aende. So be, I think for ladies, and I'll advise ladies, fight for to get into that position.
Oh.
It's not an easy position.
Unaona niliona Kevo ni lover boy. Ona tu how he's spitting knowledge, man.
Si lover boy, ni wisdom. Ni miaka, ni chumvi, ni chumvi.
Lakini I really, lakini surely kama ni wewe Kevo uko juu yangu surely.
Fight for that position.
And then
Nachukua simu mama, nakuambia, nakushika mdomo.
Nakwambia behave.
mi na tunaachana.
Hadi kwa like, hebu ngoja babe.
Bro, si ulikuwa unajua. The first thing is ulikuwa unajua. There's a guy friend of mine. This guy kwa nyumba yake anakuanga, yes, ati haletangi mashuga, analeta, but ukiingia kwa nyumba the first thing you're meeting ni mama, picha ya mama.
Picha yake na wife.
But mi nasemanga,
Picha yake mama na nini, anajua. Alikuambia from venye mlinini, you're comfortable.
Yeah.
Alafu now when you're deal now also you as a man you'll know. Because maybe if I'm doing such kind of thing, I won't deal with a chick mwenye she's at 24 hours hapa. Ni nitaenda kwa babes wenye anasema independent woman.
But don't you think but it's still God,
Unanyamaziana wiki lakini mkitextiana tena ni kama mjaachana.
it's disrespect. Personally, I feel it's so disrespectful for you to fuck another babe in your marital home.
No, ako na nyumba ingine, ako na home, ako kwa
Ai, hata
Oh, home no, home wewe no.
bedzi. Kwa bedzi, kwa bed.
na venye wanaume mnakananga mimi.
Mi kwa kitanda nayo kidogo hapa nitafanya.
Ah, kitanda yangu na bibi hapana.
Yeah.
That's a sacred bed bana.
Nitaenda kwa guest room.
Kwa guest room.
Na kwa kama ule boys.
Na nikiweza drop in on you, especially when you guys are very high, like Mitch.
Also be a man as a woman, as a man, sorry, I know this is going to sound so Andrew Tate.
Oh.
Say what now?
Have the man, as a man, have the money and also as a woman, have the money that is not money, instill that respect from day one yenye mna date boundaries.
Mm-hmm. Mm.
Because there are these people who ambush you, but they're not ambushing you because they had good nini intention. They're ambushing you because they think you're doing something that is nini. So tuseme kaa venye we all have those status of nothingness. Guys, ile babe unafikiria hakuna. Babe unadu hakuna. You just there with your phone probably unacheza PS, hautaki hata your jirani ajue uko kwa nyumba. Alafu nao mama amekuja.
Mm.
So hiyo time ulikuwa ushaeka hiyo face ya nothingness.
Nothing.
So ni mimi. Sasa amekuja, venye umezoea kumpin kwa wall, kumshikashika, you're not doing it because this was my space ya nothingness. Alafu utasema, because kuna mtu mwingine ulikuwa na expect, ndio maana
Lakini tunaambiwanga venye utazoesha demu yako from day one ndivyo ataishi. Ukimzoesha gari ine, toa toa. Riko ine, toa toa. And then your day unataka tu ku maintain the 4 4 by 6 bed. Don't you think she'll see a change in behavior?
Mi kama umeniambush kidogo itakuwa ngori. Itakuwa ngori.
Yeah. So unasema you need to be alert ndio show love.
No, see ati you need to show. Like you don't need to ambush me for me to think that I love you.
Yeah.
Those are two different statements.
Yeah.
Mi kuni ambush no ati I want you to alert me so that na wewe kuni ambush with that mindset that I'm supposed to show you love.
Yeah. Yeah.
Totally different nini.
But mi nasema boy, especially men, because you guys seem to have this weakness of all of you cheating. It's like, it's worse than even COVID.
What's cheating hata?
Hmm?
That's not cheating.
I don't know.
That's nini?
Oh, sorry, it's expanding the borders.
Ku change oil valve. Ku change oil kwa engine.
Ah, lakini tulisema machine way ina breakdown, so you need to take up another lever, you know? Yes.
Roba hajaongea hii kitu iko like Valentino.
Yeah. Lakini tuseme tu kweli, like I feel like you men, if you know very well unaumauma uko, unahanyahanya nje, the one mistake you'll ever make ni kuonyesha that chile where you live. Yes.
Kwani how stupid are you?
Good question.
But also depend with that chick nini.
You don't eat around.
Yeah.
You eat far.
Wanasemanga no strings attached, you guys are just fuckmates, man. But unakutanga udem, like kuna venye tu you've everything she's been looking for in a guy, but there's only one limitation: you are married. And of course, I don't think a man, you can be that dumb, even if unahanyahanya nje, to leave your wife for this chicks, you know?
But by these same chicks want these married men.
Yes. Ah, see what kuna yenye.
And they know, and funny enough, they know the repercussions and they know the impacts of all this.
Mm.
Yeah.
But still unasikia dem ako hapo amekwama, unasikia aki ndegwa.
Lakini mwanaume, please msionyeshe mademu yenyu maita tusugwa. Tushugwa, msionyeshe tushugwa your area of residence, especially if you know it's not like you're not a bachelor na uko na a girlfriend or rather uko na mama, sino kanaweza nuka.
Bana, mbona ukuja kwa nyumba yangu na kuna mama?
Mbona bana? Mbona bana?
Okay, yeah, but ni yake.
Hiyo nyumba sio yangu, hiyo nyumba ni yake. Sio yangu, hiyo ni yake.
Lakini napenda tu venye wanaume kuna venye tu mtu akiwa bibi yako mnakwanga na kaka respect kana kwanga pia yenye
Hiyo nyumba ni
I feel hata girlfriend if you're relating on another nini.
mnakosanga time ya normal. Yeah.
one level, like you have moved in together.
Yeah, on I which is emotional intelligence one. Yeah, you guys, you're going to go far.
Yeah, do you feel like juu umesema hiyo story emotional intelligence, in case wewe na demu yako mhamia, do you feel it's right for you, Kevin, kuleta maboys tu wako? Like to bring your boys mchill na yeye kwa hao, na unajua ni watu kama Mitch, ni watu waki 420, and you know very well I'm against such things, eh? But akina Mitch wanataka kuchill nini nini. Yes. Ama for example venye unasema umeniambush, mi nilienda job.
Boundaries.
You didn't know nimerudi mchana, na umerudi mchana, si ndio? Na umekuja na Mitch, Roba na wengine, umekuja na kalika kenu, unataka kucheza PS, then you find me in the house. What will you actually do in that scenario? And you know very, very well I'm not really. Kuna venye tu behavior za mabeshte yako tu.
Uzipendi.
Yes.
Kitu ya kwanza, the fact, kitu ya kwanza uko around.
Na mshafika.
So my boys, we by default we have a code. Kama mama ako, hata kama tuko in bad terms, I don't want to rub it on your face, my boys, you have to go. Hata kama ulikuwa umeni ambush, that's one thing. Because I don't want this issue ikuwe affected our relationship ikuwe na like mediators. So let them go, then let us talk now. Tukiwa hapa. And they'll never know.
So, mlikuwa mmesema mna chill kwako Kevo, mtafanya mtaenda kuchill place ingine na msha buy
And then number two.
No, si wataenda, si niko na mama.
drinks na
And then number two, boys si tuko na tukaleka inaitangwa sign language. Kuna design tu, if let's say mama ameingia, utasikia maboys wanaanza kujinga, utasikia, "Hey buda, niko na harufu ya kuosha."
na mama akisema ni sawa mbaki, ya aende.
Eh?
Wataji excuse tu.
Na akisema mi nitawaachia nyumba, like aone mmefika, and then anashangaa sasa, tuseme atuongei as you're saying, and then I feel kuna venye tu siwezi watoa niseme wacha hata nifike kwa Njeri, takuja jioni.
Alafu
Ndio si mimi nitataka kujua mbona unataka kwenda.
Ngori. Ngori. Most of the time na boys tunaendanga tunaacha dem kwa nyumba.
Oh, come there.
Nyumba ni yake.
Nyumba ni yako, nyumba sio ya. The moment dem umeingia kwa nyumba, umetake over, let's say you've moved in. That's no longer my house. That's your house.
From each man, I'm really loving the conversation. I never knew this side of you. You're really making me see you in a different limelight.
Kwa inakaanga jangili design gani?
Sana. You know, Kevo tu ndo na lover boy.
Hey.
Uto ndo nimeaminia.
Ah, huyu ni Eric the brand, hujapata na Eric the individual.
Wengine tu.
Kegodhi, kegodhi.
Kevo.
Wewe, stubborn ni mwaki. Anyway, I'm kidding.
Yes.
But sorry.
But not Ongea, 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 ongea.
No.
Yeah, but long story short ni ikifikia mambo ya bwana na bibi, kuna kitu moja na kwanga nimejua. Number one, mimi kama mwanaume. So hata hilo na share bed sheet akiguzishana tu susu, don't you dare. Believe you me, that's when I check in neza yes mnapigana. Mimi nitaka hivi niangalie nione hapa kuna tension, niko like, Kevo, wacha nifike hapa juu, tutagongana. Ukinitafuta, ukinitaji, lakini uzuri na mimi nitakuwa ile design ya ndambia Kevo, ukinitaji unajua niko maskan. Bro code teke teke. Like kuna tu hizo malugha za mabro zenye ataelewa. If you need to talk, unajua kwenye utanipata. Mimi nitaenda, mimi niwache kwa nyumba mpambane. Kevo akiamua kunifuata, atanifuata akuache kwa nyumba, aseme wewe huyo nitashughulikia baadaye. But ni rare usikie ati dem ametoka. Na akitoka anatokanga sniper. Ndio tunashtukianga tu, mnashtukianga ametoka ameenda. Is level uko like, si mama alikuwa hapo, nasikia Kevo haya.
Asemangi. But I just feel curious if a guy was to fight, like I just feel curious, but if me and Kevin were dating and you guys were there, the friends, and then tuanze ka argument, and then Kevani, man, I imagine if my child could slap and I'm like, meme,
Slap.
Utashangaa.
tutapelekana.
Unaweza shangaa maboys kama wewe ni mpishi mzuri, utashangaa maboys ndio tunavaa Kevo. Tunaambia Kevo ache ujinga.
Yeah, I just feel curious. What would the friend circle do? Like, me na Kevo, we are in a heated argument. Kevo, I mean, slap. Like, Kevo is very anakasirikanga haraka. Tulikuwa na that kabeef yenye inaendelea na hatujatatua. And then do you know kuna wanaume wenye wanaaminingi maboys wake wakiwa kwa nyumba huwezi mshow shit. Ati hakuna venye nitakuita kitchen nika, baby, Kevo man, najua mabeshte wako kuna venye sipendi hizo venye wamevaa, especially madem religious, una get? Sipendi venye wamevaa, wamekuja na bangi nini nini. What will you guys do as now the friends wa boy? Na huyu boy ameslap them na anataka kumweka kumpiga mabare fiti fiti. What will you do guys to prevent the situation from escalating?
Pod imeturn into interview. Pod imeturn into interview. Okay, me, I think I'll approach it in two ways. Number one, ama boys wanapenda huyu girlfriend wako?
Maybe anawapikianga mkikuja anawapikia snacks nini.
Think of it in that way. Ama number, because if the friends love, okay, this is a mediocre thought, train of thought. I believe if the friends love your girlfriend, believe you me, mimi kama beshte yako, mimi hata si msaidii, mimi namvaa. Unachapa aje mama mbele yangu, mimi nakuvaa.
But hata kama mpendi dem,
Number 2, kazi kupendi mimi najifanya hata sijui hiyo story.
but really mnaweza stand about beating up.
Nasema ni mambo yenu, tatueni.
So kwa nimesema point yangu. Mi point yangu. Then I as a guy, mbona nikupige mbele ya maboys wangu?
Sasa tuseme ushampiga.
That's disrespect.
It's not a speculation. Siezi.
Nishampiga.
Ushamwekelea.
Oh, ile
Hamfai kuwa pamoja.
Ushamwekelea.
in the line of, ile in the
Hamfai kuwa, as in mimi I think we are not supposed to, according to my stance, then hatufai kuwa pamoja. If I can hata kama if either of us can disrespect each other in public, because now here I feel it's in public in the sense that
Au ni public but hata kama ni mabeshte.
either umenikosea ndo maana nimekupiga na mimi umenikosea nikakupiga. The fact that ulinikosea, then we are not supposed to be together. Yeah. Vitu zenu zikishatoka from nyi kupigania kwa nyumba to
personal to hadharani.
Yeah.
na you guys, you're not supposed to be in together. You're not supposed to be together. Because either way, kila maboys kuna wenye watakuwa hapo wanataka kuwa hivi ni nini na nini. But the other thing also, kuna maboys wanatakanga mamazo wako.
True. Fact.
So that's the, especially kama Mitch, mimi nimepigwa hapa nimelia and then Mitch ako akidi sorry. Aki amekuhurt.
Hata rudia tena.
Yeah.
Ati I
Na wewe.
So kuna na bado kuna wale maboys na wao wako.
Yeah.
So but basically I'll go back to that root thing. If you guys, you are disrespecting each other in public, mimi naona hata mimi and na mama tukiweza kuwa na issue in public, like mimi ndo nimemkosea, nitameza ego yangu, hata kama yeye ndo amenikosea, I'll meza my ego to settle this. Then once not tumekuwa in a place, niko like, yo, maze, never do this thing, because next time you do this thing, I'm not going to give you a condition, but I don't like this thing.
Tutaargue.
If you can't be able to handle it, you know what to do. If unasikia mimi nakupea pressure na kuambia I don't like this, then yeah.
But then nimefeel like maboy mnakasirikanga dem akiwarudishia.
Eyo.
Like mnaonanga udem amewadharau. I think one kukosa kuwa na brothers, it's sijaelewa boys by the way na sijaelewa madem. Like mna feelingi like udem amenidharau like nikikurudishia.
It depend on how
Have you ever seen a man walking out on a lady in public?
Anaacha dem hapo amesimama, yeye anaenda.
Wacha sana public hapa tuko kwa nyumba. Mimi we meet ameniambia kitu and anajua ai wewe kwani unaona uta wewe kwani huwezi fanya ni nini
Kwa nyumba.
Mbona unafanya hivyo as a woman?
hauna miguu.
Technical, because
There are things I'll say what kuna girls math, kuna wife maths too. Kuna girlfriends math, kuna vitu a woman's math yenyewe haufai kufanya. Haufai kufanya. Unajua tumegeneralize hizi vitu na hii feminism whatever imekuwa.
Na women empowerment.
There are things,
Bado kila mtu anaongelea feminism.
no, imekuwa it's so 'cause ni kama mmetengeneza certain formula.
Yeah.
Mnasahau the formula zenye zilikuja. Because even though tuseme saizi, it's pi, tuseme ni pi kutafuta the circumference inakwanga pi r
Pi r squared.
But
squared. There is an r in it in individual which has its own element. Why ilikuja hapa? There is the 2 in it, the squared in it.
That means mbili zinakuja
Haikutolewa any.
yeah.
pamoja to form the whole whatever.
Haikutoka out of nowhere. So tunapewa the pi r squared, tunasahau hizi zote ni individual elements.
Yeah.
So it's you, you know yourself. Kitu ya kwanza mimi as a man, please, please, never ever. Kitu I'll ever always say there, usinirudishie.
Surudishia.
Na mimi as a guy, I'll work on my way yenye itanifanya nisikue kwa in a position yenye nitafaa kurudishiwa. Because unaona, it's a two-way thing.
Does it make you look weak?
No, just look, it makes you, ile ya kusema, it makes you know your ground and respect, not weak.
No.
Because kama unajua traditionally we know tunafaa kupiga mwanamke ndo ashike laini.
Ashike laini.
At a traditionally.
Hivyo si ndio iko?
Traditionally wewe si ungekuwa unalimwa.
Angalia wakale.
Lakini in the current situation, can you really do that?
So that's nasema sometimes, okay.
Depends on how mlipatana.
Depends. Hata kuna wale unaweza kama ulipatana vitani.
No.
Because believe you me, nishaipatana na dem mwenyewe anapenda kupigwa na bwanake.
Ai, mimi hapana.
Walai, anapenda kupigwa na like anasema walai leo bwanangu akatajanipiga, kuna shida. Tena nijue leo. True story.
Hao ni wenye wako na primitive attitude.
Hata nilikuwa alikuwa anatuambia kwa ushago ako na jirani yako hivyo. Like bwanangu hajanipiga leo, kuna shida. Ama hii wiki bwanangu hajanipiga.
Inafanya hiyo ndio kuwa romantic kwao, according to them.
Like there are some tribes in Kenya, most of Western, whereby traditionally it is believed that bwana kuchapa bibi is a sign of love and affection.
Of course, but we are in the 21st century.
Still in this 21st century.
Still.
I am liking.
Still in this
Unakumbuka venye nimesema general formula yenye tunatumia?
still in this 21st century. Let me not lie to you. Still in this 21st century.
Yes.
Kuna mwanaume anaenda kijijini anaambia magirlfriends wake huko ushago, Shamakoko, anasema leo Wekesa hajanipiga hata kofi hii wiki yote.
Ay, lakini you see imaginingi.
Hata kofi, unasikia hata kofi hajanitwanga hii wiki yote. Kwa hivyo kuna shida, nitajua leo jioni.
I just imagine myself how I would react if someone was to slap me. Like, naonanga tu, unanipiga. Ama ni ikifika hiyo time mtu hata ananyama.
Hapo inafikanga design ya mkuru. Akili inazima, roho inafikiria on your behalf. Unaanza hapa, I will change him.
Hey.
But anyway,
Ati I will change him.
nakujipata na mabeshte wamesumbuliwa na mapenzi wewe.
Maroba, there's something ulikuwa unataka kusema.
Bado. Sikia, Kevin, huyu ananiambia mabeshte hawajasumbuliwa na mapenzi.
Yeah,
If you, Roba and Kevin are the friends I'm having, nitapata pia experience ya mapenzi na tuna
Sini juu we have seen the thick and thin of it.
You're dealing with the brands, not dealing with the real people at the moment.
If you want the real people, mimi nitakaa chini kuchapia story ya venye msichana wenyewe karibu ajiue.
Juu yako.
Sasa hapana, sio juu ya mimi msichana akifika hapo kwanza namcheka, namwambia jiue.
Oh,
So unajua juu yangu kwani nimekuwa Yesu? Jiue basi.
Hai, waigua.
Maroba,
no, it's the truth.
It's the truth. In the circle of life, I am just but a mere grain of sand.
I am not God. If you feel the edge, you best.
So this grain of sand cannot make you want to kill yourself.
Nijiue. Wewe si mbembeleza
No.
Whereas there's a whole beach.
sijiue.
Unaweza kwa nini?
Umwambie aki don't kill yourself. We can you just do reverse psychology for the moment asijue then
That's what she wants.
No, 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 no.
No, exactly. That's the reverse psychology for it. Jiue, jiue.
Jiue. Dude, I'm just but a grain of sand. There's a whole beach to choose from.
lakini Kevin hawezi niambia nijue. Kevin si utaniambia aki we can't talk about this.
ndio kill yourself. Nitakupeleka hata huko penye nataka kurusha.
Kwa hivyo kwanza ndo nakuletea kile. Unataka kujua na nini? Kisu, bunduki, dawa, dawa ya mende, ya panya, ya kunguni.
Kamba.
Chagua.
Yeah.
So it's the irony of life, simply. Yeah.
Maroba, your final remarks tukienda. Yeah.
Final remarks.
Yeah.
Ay, Valentine is just a day like any other day, but it's GT pressure, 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 pressure mpaka lini?
It's a day like any other.
Mm-hmm.
Don't need to fall down. Don't need to fall to that pressure. See that one day is the one day you can. Who told you? If you know the origin of Valentine's Day, I'm sure by now you all know the origin of Valentine's Day it came about.
Mm-hmm.
So, if you know the origin, you don't need to renew. Yes. Don't need to.
Mitch,
Mimi nitasema tu hivi. 101. By the way, watu wanauliza dates ni lini?
I know, ungeniuliza hizo vitu yenye umeattend tafadhali.
Si nimeattend.
Yeah.
No, ni juu ni kitu watu wanafaa kujua. By the way, coming soon.
Yes.
Whether coming soon, March or April, you'll see Black Chocolate and Fine Melanin live in action. And I'm kidding.
Isipokuwa mimi.
Black Chocolate and Fine Melanin live in action, live and direct.
Otile Udhurungi.
Otile Hudhurungi.
Atiotile.
Anyway, tulisema Otile Hudhurungi ni ya last year. Sasa hivi ni Hudhurungi muuzaji Brown Mauzo.
Otile.
Guy.
Anyway, I'm kidding. But anyway, guys, for me, in regards to today's topic, when you mean nasema, there is 365 days and a quarter, if it's not a leap year, 366 if it's a leap year.
You guys are bad.
What does that mean? One insignificant quarter day, which is termed as a quarter day, should not dictate you and your life forever. You have a Monday to Friday every month.
Monday to Saturday. Monday to Sunday.
Yeah, Monday to Monday actually, every month to do something extraordinary.
Yeah, Monday.
Kama unapenda huyo mwanamke, kama unapenda huyo mwanaume. Hey, this is me trying to be sentimental. But all in all, hii dunia, sisi ni wapita njia tu. Fanya chenye unafaa kufanya wewe. Me, I'm done.
Diane.
Well, anyway, being the first time I'm actually doing this with you guys.
Oh, by the way. I think we've been friends hadi naona kama ushaikuwa kwa
Yeah.
Shida ni,
I know.
podcast head.
wale leo na feel ni kama imegeuza podcast ikakuwa interview.
How will you blame me?
Natusikia maswali zina flow.
You forgot I host a show here, so that's how we do it during our shows. No. Yes, but actually I've really enjoyed. I would say this is the first time I'm doing a podcast, and forgive me if I did it in form of an interview, but ukihost show yako, tunakuanga na hizo maswali balaga zingine, si no?
Sorry?
Kuna maswali balaga, but
Mbaraga.
Ako na uluya ndani yake.
I didn't
Hiyo ni ama ni ume kama sema
Na uluya ndani yake.
yeah.
mbaraga.
Ati balaga, but just yeah,
Sio uluya ndio anakuanga na Kiswahili sanifu.
See?
but
Umepatana na Wameru.
Just come to us and say, ndiposa, hey, boss.
No, ni ile jina yenye inafaa kuwa hivyo, ni ile jina we didn't expect you to do.
Swali balaga.
yeah.
Rhetorical question.
Yes.
Sorry,
Tulikuwa tunaitumia kwa insha.
Balaga.
Okay, tukienda
Yes. Yes, but it was nice by the way. But honestly, as tumesema, madam, tukue a bit, let's have a little bit of emotional intelligence. Eh? Tusikuwe tu tunabebana.
It's not a little bit.
a lot.
Okay, you know, for it for a lot, we need to start somewhere.
You need, they need.
Kidogo kidogo, haba na ha, kidogo kidogo ujaza kibaba.
No.
Haba na haba ni wa baba.
Drink the full
Check.
Mamako ukiwa nursery school alikuwa akwambia tunangoja umalize KCPE.
chalice.
Hapo anakuambia nataka umalize hii end of exam.
Yeah.
So it's either you know your goal is there. There are things that you can't fight.
End goal.
Yeah, but honestly, girls,
But jokes though.
Drink from the chalice of emotional intelligence and
yes.
Yeah.
fill
By the ladies,
thy cup with it and
With the roots.
definitely, yeah.
partake and
The
Mm-hmm.
empty it.
Yeah, but madam, kusema tu kweli atunanga, by the I feel honestly, many dem, but by the emotional intelligence ni kitu madem as they do self-actualization, hiyo ni kitu moja they need to implore.
Chronics 2020.
Hiyo ni kitu madem wana lack, by the way, sorry to say. And especially because madem ndio hubebwa na pressure, the social media, huko ndiko wametamba. But generally, girls, let's just have emotional intelligence. Juu Kevin amekataa kunipeleka out Valentine's, amesema mfuko iko sawa. Haimaanishi nitakasirika. So, no, we can always have our Valentines, because Valentine's, it's not the day, it's actually the people and how you rekindle your love with your favorite person.
Rudia your statement again.
Yes. Aje?
Yeah.
Mm-hmm. The Valentine is not.
But yeah, Valentine is not the day. It's actually the love between you and your guy, and it can be any other day. Bora ni wewe na ye, because
Sasa umeharibu. Ilikuwa
Kumbe
oh my God.
nzuri.
tunaweza pass wisdom, my guy. Hata tunaweza enda home.
Yes. Unasikia? Because Valentine is all about love. Na love hailetangwi kwa siku moja. It's between you guys, you know. Yes, but generally,
Thank you.
oh, my name was D.
Ni macho.
Yes.
Why do you guys say was? Your name is still D.
My name is and was D.
Yeah. And forever will be
D.
Yes.
Dorcas,
D for Diana.
Diana.
Diana, Damaris.
Yes. Yes.
Diramenya.
Digivia.
Yes, but anyway, my name is Diana Ohama. It was nice joining the Bro Talk. Mna subscribe kwa YouTube yenu, si ni kweli?
All
All social media platform.
Kila pahali. Hadi tuko Patreon.
Yes, and very soon, I'm very happy to hear it's small boys making big steps, you know? Yes, watakuwa live.
Huh?
Wait, umesema small boys.
That is more.
Small, kando na yeye, but he's small in his own way.
Have you met Robert? Small boys and Robert.
Yes. Small boys making big moves. I'm proud of you guys. Kama mtakuwa mnaonyesha stories zenu very soon. At least ukitaka kuona the gorging aka sexy eyes za Mitch. That's the nice thing to see. Ukitaka kuona Raba hapo back left, mtu wa UEFA anasema hakuna mapenzi duniani, you'll see him. Now of course the one and only Kevin Small. Small at heart. No, small at size, big at heart. No? Yes.
It's not even hurting, but anyways, thank you for coming through to the podcast. I know because of time, we'll have a lot that you're going to talk about. Okay, in matters dates, which I'm going to give you communication. We have the venues what tunataka kuangalia, and also the matrix of it all.
Kama uko na venue pia unaweza tuambia.
But we only have limited slots for 30 people when you're talking invite only, and 30 people on paying. So invite only is basic. Yeah, basically.
Okay.
Basically.
Invite only is basically we're going to put end up our social media, follow. We're going to get more there. Just follow.
Tulete watu.
You never know. You never know. Probably you might be among wale watu watapata email that kuja to anini to the show.
Yeah.
But it's just going to be a small but big show, so which you're not going to miss.
Yeah, but mkisell out hizo 50 za Tiko, tunarudi drawing board tujue kama tunapandisha.
Mm-hmm.
Yes.
So we have, and pricing range ni bob to 1500. So bob to 1500. So prepare month. I'm going to confirm because I don't want to kusema, but you're supposed to do it on March. But there are things we are sorting. So if March doesn't,
Umesema March tungangane na Davido.
so if March is not nini, it's not, if March is not working, yeah, we're going
If March won't match, maybe April, May.
to do Bora 2 this year.
Yes.
We are going to have a live. It's not one. It's not this year. I'm thinking of having two lives. So we are thinking of having two lives. It's not one. So yes, let's do this. And thebrawtalk@gmail.com and the Bro Talk Podcast on all social media platforms.
Yeah.
Small Kev, till next time, man. It's Valentine Love.
Bye.
You may meet the fifth Cinco de Mayo.